Ya ebana, katika raundi hii katika ufunguzi wa radio na TV ya msanii Alikiba, naweza nikasema Alikiba katika hili ameamua kuonesha jeuri ya pesa kwa kuweza kuwatengua baadhi ya watangazaji waliokuwa wapo katika vituo tofauti tofauti vya redio vya hapa Tanzania. Ukumbuke huko pia walipokuwa hao watangazaji walisaini mikataba, so kwa namna fulani yawezekana Alikiba anapomhitaji mtangazaji fulani wa redio fulani, basi anamwahidi kumlipa pesa ya kutosha, kisha anamvunjisha mkataba. Hii sina uhakika nayo, ila naamini katika uvunjaji wa mikataba upo hivyo. Sasa raundi hii Alikiba amewasajili watangazaji wawili katika siku mbili ambao ni Mwijaku na Hans Rafael. Huyu Hans Rafael ametoka Wasafi FM, pale alikuwa katika uchambuzi wa michezo, na Mwijaku ametoka Clouds FM. Hapo utagundua kwa kile nilichokiongea hapo mwanzo, yawezekana kina ukweli. Alikiba anawapandishia mishahara ili waje kufanya kazi katika redio yake. Utakumbuka watangazaji anaowasajili Alikiba katika redio yake wote wametoka katika station za redio fulani. Sasa kuna namna Alikiba kama ameshitumiwa na baadhi ya watu huko mtandaoni kama kwa anachokifanya anakosea. Ni zaidi ya watangazaji watano sasa ambao wametoka katika station za redio tofauti tofauti. Kwa hapa naweza nikasema labda kwa Clouds FM amechukua watangazaji wawili, pia East Africa Radio amechukua mtangazaji mmoja ambaye ni Dula Planet, na Wasafi amechukua mtangazaji mmoja. Kuna watangazaji wengine ambao bado wapo katika Crown FM ila sijawajua, ila naamini wapo. Ya, nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo. So nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Ya.